Gateri, come here.
Yes, teacher.
Unafanya nini nje sahi? Sahi ni masaa ya class, uko na exam. Uko na exam leo. What are you doing outside?
Naenda CU.
Unaenda CU kufanya nini?
Mimi naenda kuombea exam.
Unaenda CU badala ya uende ukasomea exam.
Yeah, kwa sababu Bible inasema ask and it shall be given to you.
Okay.
Yeah, ringaringai mũrango nĩmũkũhingũrĩrwo nĩguo Kristo aratwĩra.
Wa? Okay.
Yeah, mwalimu,
Ni sawa kama utabisha na ifunguliwe.
Mwalimu, sasa hata naona tunaweza ombea hata hiyo exam. Tunaweza ombea, unaweza nipea sample ya paper niende.
Unataka kuombea exams?
Unisaidie tu copy ya ile exam itakuja jioni. Niende niiombee.
Oh. Na siku hizi umeokoka?
Yes.
Unakuanga umeokoka ama umeokoka leo tu?
Niliokoka. Nimeokoka. Yeah.
Oh, so unataka nilete paper za exams uombe?
Unaweza nisaidia? Unaweza nipea sample moja moja niende nayo niombee.
Oh.
Yeah.
Uende nazo ama utaziombea tu hapa?
Nitaenda nazo niziombee alafu nikurudishie.
Sawa basi, wacha basi nilete ndio hata ikiombewa maybe mtapita juu hampitangi.
Sawa.
Just give me a minute.
Okay. Bas, hiyo nashika eh.
Gateri?
Oh, mwalimu umefika.
Hii ndio ya geography.
Hii ndio ya geography.
Ziko hivyo hata ya maths na ya chem ziko hapa chini.
Geography, chemistry, ya math zote ziko hapa.
Yeah.
Na Kiswahili. Sawa.
Okay. Na unirudishie, unajua exams itakuwa later jioni.
Mwalimu, immediately tumetoka CU hivi. Mimi hata sitaenda mahali pengine. Nikiziombea mimi nikuje nikuletee.
Enda uombe, enda uombe.
Sawa.
Kwa sababu exam ni later na usikae.
Sawa.
I'll be waiting for you in the office.
May God bless you.
Amen.
Amen. Inshallah.
Move. Au, enda ukasome.
Auntie.
Yes, madam.
Uko wapi?
Niko huku nafua.
Oh. Sasa wacha kuja, hebu kuja mama, kuja kuja, kuna kitu nataka tuongee. Yeah, auntie ukoje?
Niko salama, labda yako.
Niko salama, umeamkaje?
Naamka salama.
Hey, auntie. Leo nimeona tu nikuite tuongeleshane before niende job. Yeah, kuna vitu nimenotice siku hizi. Siku hizi hauko venye ulikuwa unafanya kazi. Sometimes una feel ni kama umejipotea, ni kama akili iko mbali. So siku hizi kazi yako auntie mpaka nikukumbushe. Shida iko wapi?
Madam, ni vile tu challenges zimekuwa mingi kule nyumbani.
Challenges za nini, za maisha?
Life pia huko nyumbani, unajua mi ni first born na saa hii imefika already mwezi wa 9 inataka kufika. Brother yangu anataka kwenda university na mi ndo nafaa kumpeleka shule, madam.
So hiyo ndio auntie inafanya mpaka ina affect kazi yako kabisa. Yani sometimes unapata hata uko kitchen but akili haiko hapo. Unapata sometimes vitu zingine na shida nikikukumbusha. Wacha nikwambie auntie, sometimes maisha iko hivyo, especially hata mimi ni first born kwetu, unaona? Na ukisema about your first born na mambo na familia, I understand you. But sometimes si vitu ati unajinyamazia. Vitu zingine ukiongea zinaweza solviwa. So kama uko na pressure, uko na shida yote ambayo inakusumbua, kuliko uache affect kazi yako, unaniambia.
Sawa, madam.
Sawa sawa.
Sawa.
Tuko hapa kusaidiana, sio tu ati wewe ni mfanyikazi. Wewe ni kama mtoto wangu, wewe ni kama sister yangu, wewe yani tumeisha sa family. So sometimes ukiona kitu inakusumbua sana, ni tafuta time uniambie, alafu tuongelee tuone kama tunaweza saidiana, si ndio?
Yeah, ni sawa.
Yeah, so nyamaza tu mpaka una affect kazi. Unajua angekuwa mtu mwingine atakuachisha kazi na hautakuwa umesaidika. You still need the job ndio ufanye nini, uwashughulikie, si ndio?
Yeah.
Yeah, so vitu zingine unaongea mama, sawa?
Ni sawa, madam.
Yeah, wacha niende, nitakuja kuongea na daddy alafu tutakuita tuongee tuone tunaweza kusaidia upande gani, si ndio?
Yeah, nitashukuru, madam.
Okay, sawa sawa. Usikuwe hivyo.
Ni sawa, asante.
Yeah, sawa sawa. So guys, if you are Madam Boss and your girl she's not doing well, umenotice kuna kitu ambaye maybe inamsumbua, maybe kazi yake sahi haconcentrate venye ilikuanga, is a good uchukue time uongee na yeye uone ana nini inamsumbua. Sometimes our wasichana they go through a lot in these houses, nyumbani nini. So let us listen to them. Thank you. Bye.
Usingelifuata mimi usingeliona lenye limetendeka.
Ah ah, shemeji bado uko huku?
Shemeji, unaanika nguo eh?
Wewe mbona unanifuatafuata kila mahali shua? Hiyo ni gani sasa?
Sasa nakufuata jueni shemeji yangu.
Hebu acha wewe. Hiyo ni gani sasa? Hebu acha, sipendi hizo jokes.
Abojo bojo.
Acha kunifanyia hivyo, hapana, mimi sitaki.
Unapenda jokes gani?
Mimi sitaki hata kidogo hizi jokes umeanza.
Yaani shemeji ya.
Hapana, shemeji, hapana. Uache kunifuatafuata, mimi sitaki. Ah ah, sipendi hata kidogo.
Ah. Babe. Uwe ulikuwa mambo.
Yaani sasa mmekuja kwa rooftop babe kushikana kusema ukweli. Mimi nakutafuta huko chini unakuja kushikana kwa rooftop na bibi ya brother yako.
Ah, nilikuwa nakuja tu kumuuliza kitu.
Hata brother yako akisikia babe unashikashika bibi yake atafeel aje? Kusema tu ukweli.
Ah, brother yangu ameiba vitu zangu ngapi? Ameniibia laptop, ameniibia remote, ameniibia vitu mingi. Si hata mimi niibe tu wani.
Sasa unajaribu kumaanisha nini?
But I'm sorry, I'm just kidding.
Yaani babe utoke huko kwote ukuje ushikashika.
Nana pole. Nimemkataza.
Mimi shemeji ni mboga yawa.
Aya, shikaneni basi.
I'm sorry mama. Unajua wewe unakuanga mpole.
No, au si mimi hapana, ni sawa pia. Oh, so mimi ni mpole.
Lakini wewe mbona unanifuata? Unajua shida ni venye unanifuata. Mbona unanifuata? Huh? Why don't you give a man some space? Makosa ni wewe. Ungekosa kunifuata. Usingelifuata mimi, usingeliona lenye limetendeka. Ah.
Babe, sasa nimefanya nini kusema ukweli?
Unanifuata why? Unanifuata why?
Si nilikuwa nakutafuta babe, nakupigia hadi simu hata ushiki.
Hiyo kunifuata ndio makosa. Ungekosa kunifuata ungeniona nikimsika. Huh? Why do you want to follow me everywhere? Huh? Huh? You are overprotective. You are over jealous. Enda upewikie Ryan huko. Unanifuata fuata nini? Mimi ni mwanamke mwenzako.
Nipelekee kwa nyumba Nana.
Mpelekee hii kwa nyumba Nana.
Shika pegs.
Shika pegs. Azike nini ingine?
Aende tu hivyo.
Enda tu hivyo.
Lakini shemeji, sipendi hizo jokes.
Mbona unanifuata? Unajua bibi akikufuata hiyo ni mbaya. Mimi nimempigia kelele. Unajua bibi yangu nampendanga chini ya maji na sitaki ajue.
Lakini hiyo si vizuri hata ukiona.
Ni mbaya, si ndio? Nime mistreat. But uende umeleta hizo vitu.
Ah, eh.
Shemeji.
Kwa nini huyu?
Nakupenda kweli kweli. Ukifanya tu nini ndoa moja hivi na wewe, ndoa ya siku moja. Nikuoe tu one night. Nipeleke ng'ombe one night.
Hebu acha mimi niende chini. Nana sidhani kuna kitu inaendelea.
Kuja nikupeleke chini. Shemeji, lakini wewe pia unanipendanga chini ya maji. Si wewe unaringanga hapa na unanipenda. Ongera.
I know, right?
Ah, mambo babe.
Babe, nimekumiss.
Hadi mimi nimekumiss sana.
So babe, ndo best yangu Fei mwenye nilikuwa nakwambia atu company tuende naye road trip.
Eh? Eh. Oh, but sasa unajua babe, saizi wallahi mafuta imepanda. So mimi saizi mtu mwenye anaweza enda na road mtu anachangia mafuta.
Sasa babe, swali hizo ni gani?
Yaani mtu anachangia mafuta tu saizi.
Kwani mafuta ya full tank ni how much?
Kwa full tank yangu ni only 13,000 Kenyan shilling.
Hiyo tu 13K peke yake nitalipa.
Eh, eh. Wallahi,
Tumefurahia sasa hata.
Nitalipa.
unaniwekea full tank. Usikii ude, sikia, sikia, sikia.
Nitalipa.
Usikii best yako, ude tangu nimjue. Hajai niwekea mafuta hata yenye inapita dhao.
Kwani beba unanga ka kitu pia wewe?
Sasa babe, tunajua gari ni yetu, like naweza kuongeza thao.
Oh, gari ni yetu, but sasa unajua juu ya uchumi inabidi tu naenda na best yako.
Huh?
Wewe baki tu.
Babe,
Inabidi tumebaki mimi na best yako.
Utafute
unaenda wapi na best
Ah,
pesa bana.
Unaenda
la liability. Wewe ni liability.
Utafute pesa.
Hmm? Unajua huyu ni asset na yeye ni liability. So hata mimi na best yako. You are bad guy. Sawa?
Babe,
Wewe fanyaje? Unajua mafuta. Save next time please. Si kwa ubaya but mimi na consider hata best yako. Mtu mwenye anaweza niwekea mafuta. Huwezi nisaidia, huwezi saidia boyfriend yako mwekea mafuta.
but niko na thao.
Sawa. Sawa kula ngumu.
Bye. Wacha nijue chali yako, hivyo ndo ndakufanyia. Wacha nijue chali yako.
Nini mbaya?
Shit, no more pants. Sijabeba pad.
Andoi.
Hii inaitwaje sasa?
Ah, hii inaitwa HC. Hii sasa hii ndio muba yule dem yangu sasa. Hii inaitwa Human Cherry, sawa? Hii kwanza unaona the more unatumia, the more inakusaidia kureduce hadi cramps. Hata cramps zako zitaenda zikiisha. Shika hii.
Nzuri hivyo.
Eh, hii ndio natumia nani ni dem yangu.
It is finished.